Alexander TV for professional update.
Huyo Folo mwehu mchafu na yeye ashawahi kutongoza mke wangu.
Ah,
Na ushahidi ninao mwingi, ila mimi ni mwanaume ambao nina kifua kikubwa sana brother.
tutarajia lini hicho kiatu kuungua kipigwe moto nacho?
Mimi nawasikilizia, akitaka hata leo mimi nakipiga moto. That's why mimi waga nawaambia hata jina la Rechopia nilimpa mimi.
Ah, we. Acha zako wewe. Kwa jina la Rechopo ulimpa wewe.
Yule kaenda kudanga da.
Ah, we.
Sasa kwa kazi gani Rechopia ya kwenda kufanya da? Kama kazi za hapa tu nyumbani zinamshindwa ndo ataenda kufanya kazi da.
Allah.
Ah, maisha haya akaambie tu na vijana maovyo sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback IFG. Kinyamwezi zaidi leo niko na Ntumbadi REEZY KHAN Mr. Nobody, au sio bwana? Juu chini ni kinyamwezi zaidi, au sio? Inakuwaje?
Ni upo sana.
Uko poa? Mishe vipi?
Unyama bro.
Ah, naona umetupia sio kitoto sana.
Harakati kama kawaida.
Nakubali hiyo.
Yes, unajua
Ah, chini shingapi?
kawaida.
Twende chini bro, twende chini, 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 chini. Da! Kiatu fulani hivi amazing sana, alafu nikiangalia sio cha kitoto, sio cha hapa hichi.
Hii hapa niliagiza tena kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako.
Sasa hivi naagizaga tu, sitakaki kuvaa viatu vya hapa tena.
Da! Ni mwendo wa kuagiza.
Yeah.
Dubai au wapi?
Amna bongo tu hapo.
Ah, kafikiri China mimi.
Amna.
Da.
Yeah.
Ukichukua shilingi ngapi hichi?
Hicho hapo ni 250,000 tu.
250,000.
Yeah.
Ah, mshiko upo.
Kawaida brother.
Da.
Yeah.
Tukiangalia suruali hapo moja safi sana, au sio bana?
Yeah.
Shilingi ngapi?
Asuali bei kawaida sana. 45.
45.
Yeah.
Ah, kinyamwezi zaidi.
Yes.
Tukiangalia hapo kuna mkaba bro, mimi nimeuona huo mkaba huo. Waoneshe kidogo, ukivaa kitu kikali unawaonyesha.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Au sio?
Yeah.
Shilingi ngapi mkaba?
35.
Ah, kinyamwezi.
Yeah. Yes, bro.
Nikiangalia na singlet fulani vya kinyamwezi zaidi sana.
Yeah.
Shilingi ngapi unayo?
Haya hapo 25 tu brother.
Lazima nikumalize leo.
Yeah.
Tukiangalia mkononi kuna vitu fulani hivi viswaswadu swaswadu fulani hivi, au sio? Mablingi.
Yeah.
Shilingi ngapi hayo yote kwa jumla?
Hizi hapa mi huwa naletewa gift, zawadi kutoka kwa mke wangu Sweden.
Ya. Shida.
Ndo ana tabia kunisafirishia madude madude kama haya. So hii ni zawadi ya Sifa Huseni.
Au sio?
Yes.
Kinyamwezi zaidi.
Yes sir.
Ah, nikiangalia umepiga koti fulani, machachari sana hivi. Shilingi ngapi nayo?
Hayo 85 tu.
Au sio?
Yeah.
Ah, nakubali mwanangu.
Unyama mwingi.
Da, nikiangalia sikioni kuna kitu fulani cheupe cheupe.
Aha, hizo hapo ni iPad tu kawaida.
iPad. Unyama ni mwingi. Ah, na kichwani umeguswa bro.
Yeah.
Lazima nikumalize leo. Umeguswa, eh?
Yeah, unyama.
Wewe unasheviwa kwa bei gani?
Mimi huwa na kinyozi wangu.
Okay.
Kusema kwamba si kila mtu anaweza kunigusa kichwa. Ina maana kwamba huwa na msusi wangu afu na kinyozi wangu. Na huyo kinyozi waga ananishevu tu kawaida. Huwa na nikienda kusheviwa pale nampa 3,000 au 4,000.
Kawaida. Ah, mshiko upo.
Yeah. Amna kawaida tu kusheviwa ya.
Ah, unahisi ni kwa nini wewe na vijana wa Grand Music mko na tofauti?
Utofauti gani? Sote tuko sawa.
Hampo sawa.
Tupo sawa blaza.
Tukiangalia KD, nikiangalia mapigo yako na KD Mnyama na ya Lucifer pale, tofauti kabisa.
Amna, wote tuko sawa. Sema nini? Unajua kuna mtu unaweza unapenda kuvaa afu unapenda kujionyesha, unapenda kupendeza.
Wewe unapenda kujionyesha.
So napenda kujionyesha, ina maana kwamba watu wanapenda kuona nilivyovaa. Na wale ni washikaji ambao anatupia ile silence, yani anapiga afu umuoni.
Ah. Ndio kina KD.
Mnyama mnyama.
Wanapiga sana.
Yeah, sema ni Wanyamwezi sana bro. Grand Music hamna mtu mbovu hata kidogo.
Nakubali.
Yeah.
Hivi unahisi ni tofauti gani ambao uko nao wewe na wasanii wengine kwa kutupia au kwa kupiga pamba kali?
Wasanii wa Grand Music au vipi?
Ah, wasanii wa tofauti na Grand Music. Unahisi ni tofauti gani ambao uko nao wewe na wao kwa kutupia, au ni kupiga mavazi makali makali, mapamba safi safi zile za bei sana?
Utofauti ni mwingi kwa sababu kwanza mimi ni REEZY KHAN na wao ni wao, hatuwezi kufanana. Kuanzia uongeaji, uimbaji, muonekano, rangi, everything hatuwezi kufanana. So muonekano, yani tofauti wangu ni kwamba mimi najipenda sana bro.
Najipenda.
Yaani najipenda sana. Hiyo ndo yaani mimi huwa najipenda kwanza the way nilivyo, afu napenda sana kuwa na muonekano mpya.
Napenda muonekano wako.
Yaani kila siku niwe different na yesterday. That's why ukiniona mimi unaniona niko tofauti sana. Hivyo ndo nilivyo.
Da.
Yeah.
Nakubali sana mwanangu.
Unyama ni mwingi sana bro.
Kinyamwezi. Hapo nakubali hiyo.
Allah. Sana brother.
Okay?
Yeah.
Ongera kwanza kwa ngoma yenu ile. Mapokezi yao nakwambia nini?
Kwa upande wangu mimi yale mapokezi ni makubwa sana. Na nashukuru sana, nazidi kuwashukuru mashabiki zetu wa Grand Music kwa mchango wao mkubwa na support yao kubwa sana wanaendelea kutuonesha kila siku. Mimi nashukuru sana. Mapokezi yale kwetu ni makubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho hatukutarajia, japo kwa ni kuna vigisu vigisu vingi vilitokea, location wapi, mazingaombo akawa ni mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaenda na bado inazidi kukimbia mpaka leo ina siku 7 tu, lakini ina F7 pia ina K7.
Da.
So tunashukuru Mungu kwa hatua hiyo, kwetu ni kubwa sana. Yeah.
Mazingaombo.
Mazingaombo sana brother.
Unaonyesha litokana nini?
Watu walituchawia bwanangu, watu walituchawia location, lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kilienda sawa.
Location ilikuwaje mpaka useme amewachawia pale?
Uliza waliokuwepo atakwambia, ila watu waliwanga, walichawia pale. Nikisema walituchawia, uchawi si unaujua?
Naujua.
Mtu akiwanga si unajua?
Naelewa, ndio.
Maana kuna wale wawangaji ambao wanaitwaga wawangaji wale, kuna wanawanga mchana na kuna wale wanawanga usiku.
Da.
Kwa hiyo kuna watu walituangia pale mchana live bila chenga, so hivyo. Yeah, na mngekuwepo pale mngechukua matukio mengi kwa sababu ilikuwa sio ya kuficha.
Niliwaona.
Yaani imagine mtu anakuja live bila chenga na anakuangia.
Wanawanga.
Sema tulimshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu pia, tunazidi kumshukuru Mungu kwamba kazi yetu licha ya vigisu vigisu ya changamoto zote ambazo zilitokea, hadi kuna muda clip zilifutika pale ambapo tulikuwa tushafanya pale location zikafutika tukaanza moja. So tunamshukuru Mungu japo kwa changamoto zote, lakini kazi yetu inaenda na watu wanazidi kuipokea na inazidi kukimbia.
Da, poleni sana.
Na tunahakikisha kwamba hivi soon tunachia mashine nyingine, wakae tu tayari kwamba walitaka kazi, kazi zina back to back.
Back to back. Da.
Yeah.
Tumemzoea Rizkani mzee wa matukio, sasa hivi imekuwa back to back.
Unajua mi wanapenda sana mashabiki zangu wanachokitaka. Mashabiki zangu baada ya kuona kwamba nimebase sana kwenye matukio, wakasema no, ifikie hatua tufanye kwanza kazi pia ione. Mimi ni mzee, nikiamua tena na nikiamua kupiga kitu hapa kama tena inatikisika.
Nakubali.
Hivyo ndo nilivyo. Ina maana kwamba bado
Au kwa sababu ulisikia Kizzoboy kwenye remix ya Maki Mabamba, Kizzoboy featuring Dako, alikwambia Rizkani acha matukio, fanya kazi. Ukaisi kimekuingia sana.
mimi nikichukulia msanii kama Kizzoboy, mimi huwa nachukulia msanii kama ule ni shabiki yangu. Kwa sababu kama nafikia ni shabiki yangu sana.
Wewe shabiki.
Tena huenda akawa namba moja kabisa. Kwa sababu inapofikia hatua mtu hadi anaenda kwenye wimbo anakutaja mle.
Da.
Sijui fanya hivi fanya hivi. Yaani alikaa akafikiria akaona kwamba bila kumtaja Rizkani kwenye wimbo hautembei. So that's why huwa ananiita trending boy.
Da.
Ukitaka kitu chako kitembee lazima unigusie kidogo ndo kinaenda mjini. So mimi nilimshukuru shabiki yangu Kizzoboy, endelea kunisupport, endelea kufanya nyimbo. Na tena huwa mimi naongea, ukiamua kufanya kazi yako bila kunitaja humo ndani bro, I swear haitoenda popote. Imagine umefanya kazi ya mama hapa mpaka sasa hivi imebuma. Kwa pale kwenye mama ungemtaja hata baba, ukamtaja babako Rizkani pale ingekuwa imetisha zaidi na mzigo ungeenda.
We.
To be honest, I swear bro, mzigo wake ungeenda sana. Yeah.
Nakubali hiyo.
Yeah bro, unyama ni mwingi. Yeah, that's
Kwa unahisi ni kitu gani ambacho Kizzoboy alikiona ndani mwako?
Aliona trending, aliona nyota.
Okay?
Unajua watu wanatafuta nyota, yani ina maana kwamba wanatafuta kitu ambacho nikikifanya mimi kinaenda sehemu fulani. Ina maana kwamba that's why aliona kwamba afanye vile ngoma yake itatembea, na kweli alivyofanya ngoma yake ilienda na mpaka sasa hivi inaenda. Lakini ngoma ambayo ameifanya hapa soon ambayo inaitwa Mama, umeona mpaka sasa hivi hakuna mafanikio yoyote, imebuma. That's why mle kwamba ngoma inaitwa Mama, angenitaja pale Rizkani baba, angekuwa ametisha zaidi sana.
Da.
Na alikuwa anadai before kwamba Rizkani ni mtu wa matukio, anajua akili nilionayo. That's why nakwambia ule ni shabiki wangu namba moja. Ndio maana unaona mpaka leo naye ameona kwenye matukio kuna faida na kuna hasara.
We.
Kapita mle anakopita brother. Mimi naamini sana brother, mimi naamini kwamba unanikubali mimi kama kaka yako na uendelee kunikubali sana. Na imani utafika mbali. Pita nyayo hizo hizo. Mimi ndo napita. Ila ujue kwamba trending boy ni mmoja tu camp.
Kakako Kizzoboy.
Yule ni mdogo wangu yani.
Kakako.
Yaani Kiingereza tunasemaga brother. Brother mdogo wako brother, mkubwa wako brother.
Au sio?
Yeah, unyama ni mingi. Ila yeah.
Okay? Turudi nyuma kidogo kwanza, kidogo tu. Pale tuliona mliachia ngoma Sakina, so tulipenda kujua kwa nini idea ile ya Sakina na sio idea nyingine mpaka mtie Sakina tu pale.
Sakina ile ni idea ambayo ilitoka kwenye label Grand Music. Tulikaa chini wasanii, tukakaa tukaangalia kitu gani tunatakiwa tufanye ili kuteka sana akili ya mashabiki. Unajua sisi tunafanya vitu ambavyo vipo vinaishi na ambavyo havipo.
Ndo akili ya msanii. Na kwamba kitu ambacho tulikifanya kile ni kitu ambacho kinaishi kabisa. Dada zetu sasa hivi wanakuwa na tabia za kina Sakina. Kina Sakina sasa hivi kempu ni wengi sana. Sasa unaona hadi kuna watu wanakataa akishaolewa anatamani baada ya kujifungua arudi kwao. Na kuna wengine kabisa akishajifungua, akishajua ashazaa, hataki tena kuolewa. So ukija kuangalia kina Sakina ni wengi. That's why tulikuja tukakaa tukaangalia, no. Good idea ni kutengeneza ngoma ambayo inaitwa Sakina. That's why ulikuja ukaona tukaona tengeneza Sakina na Sakina imeenda.
Kwa Sakina yuko hapa hapa kwetu.
Sakina hapo wapo wengi sana kina Sakina. Yeah.
Akina nani hapa?
Sakina wako wengi, ila mimi nimegusia katika mastaa, kuna star ambao tulimtarget zaidi sana ambao ndo Sakina.
Ah, star, star, star.
Yeah.
Ushawahi kutoka naye?
Kutoka naye mimi nishatoka na mastaa wengi, sema wanajikutaga wajui.
Ndio maana unasema, ndio maana umetoa idea Sakina.
Hamna, sio kwa sababu hiyo. Sema ni vile tu kwamba idea ilikuja. Sema nikisema mastaa, kuna mastaa wanne hapa nikisema wanne. Sema kuna mmoja waga simuhesabu sana Rechopia kwa sababu Rechopia ni chawa wangu.
Ah, we chawa.
Pale kuna yule ni chawa sana, tena chawa official. Pale kuna yeah.
Rechope ni chawa wako. Awe? Chawa kivipi?
Yaani maana kwamba nikisema chawa, chawa ni mtu ambaye ili aingie kwenye trend, ili atafutwe kwenye media yoyote, lazima nizungumzie mimi REEZY KHAN. Ukija kuangalia kuna exclusive kama tano ambazo zishapita hapa nyuma za Rechopia. Zote kanizungumzia mimi. Yaani maana kwamba zikupo ni madakesi ilikuwa ni REEZY KHAN. That's why namuita yule ni chawa wangu.
Chawa.
Hawezi kuwa na tukio ambalo lolote lile. So umeona hivi nimeongea hapa, atatafuta nani exclusive anizungumzie mimi. That's why nakwambia yule pale ni chawa wangu. Ina maana kwamba bila REEZY KHAN hamna Rechopia.
Lakini tukiangalia Rechope alianza muziki kabla ya REEZY KHAN.
Ah, haiwezekani.
Yeah.
Angalia, fuatilia exclusive zake zote, akwambia kwamba before hapo nyuma kipindi nipo dancer, yeye alikuwa ni nani yangu?
Alikuwa nani?
Au uulize alikuwa nani yangu?
Alikuwa ni nani? Waambie mashabiki alikuwa nani? Rechope alikuwa nani yake? Huyu jamaa anapenda atuambie leo alikuwa nani yako?
Hapo wabaki tu na viulizo kwa sababu ukimfuatilia sana Rechopia, Rechopia hajawahi kufunguka kwamba ashawahi kutoka na mimi. Lakini anaongeaga kwamba kabla ya kuwa hapa Rechopia mimi nilikuwepo kipindi hiko REEZY KHAN anakuwepo ni dancer. Na kama alikuwepo ni dancer kipindi hiko alikuwa anafanya akicheza mimi yani nabaki hoi hoi hoi. Aisha kuongea hivyo. Sasa kama mimi nilimjua before amjawahi kumfahamu.
Kwa unamjua?
Sasa hivi Rechopia sasa hivi ana watoto watatu. Sasa imagine kipindi hiko alikuwa hata hajawahi hata kujua kama atajifungua au atabebaga mimba lini. That's why mimi waga nawaambia hata jina la Rechopia nimempa mimi.
Awe. Acha zako wewe. Kwa jina la Rechope ulimpa wewe.
Yaani bro, tusiwe na unafiki. Hata Rechopia mwenyewe kama anajua utu, akija hapa atakwambia kwamba Rechopia nimempa mimi. To be honest.
Chawa.
Chawa wangu, nakwambia ule ni chawa wangu.
Rechope.
Rechopia mwehu, mwehu.
Chawa. Awe. Hata unamuita mweu hapo.
Kwamba Rechopia.
Kivipi mweu?
Nikisema mweu, si mweu si unamjua. Ina maana kwamba yule pale ni chawa. Unaona Casco Boy ni chawa. Mwijaku chawa, Baba Levo chawa, wote ni wehu wale.
Tena mweu. Au
Hakunaga binadamu anaitwa chawa.
da.
Ina maana kwamba ni chawa. Yaani tuachane nayo.
Chawa wako.
Nataka tu nikueleze kwamba neno Sakina lilikuja katika mastaa wanne. Kuna
Subiri kwanza kidogo. Ko ilikuwaje kwaje mpaka umuite Rechopia chako? Mpaka sasa mimi sielewi, kwa sababu nikiangalia vizuri Rechopia ni msanii wa kike ambaye anafanya poa sana kwa hapa kwetu na watu wanamkubali sana. Ko unavyosema kuwa Rechopia ni chawa wako, aingia akilini vizuri.
kwani yuko wapi sasa hivi?
Yupo da.
Unaamini yuko da?
Yupo da ya.
Da anafanyaje?
Kikazi tu anaenda kufuatilia project zake fulani fulani, then anarudi hapa.
Yule kaenda kudanga da.
Awe.
Sasa kwa kazi gani Rechopia ya kwenda kufanya da? Kama kazi za hapa tu nyumbani zinamshindwa ndo ataenda kufanya kazi da? Kwa kazi gani? Yule kaenda kudanga, danga yule. Mimi nakuchana bro.
Da.
Kama atanimind animind. Mimi Rechopia najua da kama kaenda da, da yenyewe ya mchongo tu. Yupo Kigoma hapo.
Yupo da.
Bro, hayupo da, yupo Kigoma hapo.
Rechope yupo da.
Mimi nakwambia hivi kuna waone washamuona Kigoma hapo.
Management iko fiti.
Alafu anadanga vibaya.
Management iko fiti.
Management gani? Ya kwake ndio iko fiti kwa upande, lakini pale Kigoma yupo.
Tumpigie Rechope sasa hivi.
Mpigie.
Tumpigie.
Mpigie.
Tumpigie.
Mpigie Rechopia.
Afu akisema yupo da.
Ah, yule ni maneno tu. Si unaona unaweza kunipigia mimi simu.
Subiri, subiri, subiri.
Unaweza kunipigia simu.
Tunampigia. Tunampigia.
Mpigie.
Subiri.
Unaweza kunipigia mimi simu nikakwambia niko South, alafu niko hapo nyumbani kwetu hapo. Nakula ujana sielewi.
Subiri, subiri tumpigie.
Au nyewe mpigie Rechopia.
Lakini roho juu juu.
Rojo juu ipi? Maana ni maneno tu atafanya, ni maneno tu.
Subiri.
Hayo ni maneno ataongea.
Tunampigia sasa hivi.
Mpigie Rechopia wa mchongo huyo.
Aya, Recho. Recho.
Kwa kutumia Vodacom. Namba.
Haipatikani, tunaangalia ya kwanza. Ya kwanza haipatikani.
Sasa mtu yupo daa gani namba ipatikani?
Ya kwanza haipatikani.
Daa mna charge mle.
Da, hamna umeme.
Haipatikani bahati mbaya.
Kwa nini namba haipatikani?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya ipi? Wanatumia umeme wa sola. Jua mvua bado inanyesha, kuna mawingu.
Au sio?
Nauliza kuna mawingu ndio maana hamna charge.
Lakini ile chopa tukiangalia asema nini? Sema labda kuna mambo amembana kwa akaamua kuweka simu kama kazima, labda kuna mambo anayafanya fanya pale, mambo fulani fulani, cause kuweka simu wana kana huenda sio poa.
Bro, star ambaye anajielewa 24 hours namba yake lazima iwe online.
Da.
Star ambaye anajielewa masaa 24 namba yake ukipiga inapatikana. Dada sio Rizkani, ukinicheki nipo. Nenda WhatsApp nipigie, nipo online.
Da.
Masaa 24 kwa sababu umeme upo, bando ipo ya kutosha, alafu maunyama ni mengi. Lakini mtu kama Rechopia pale yupo Kigoma, alafu Kigoma yenyewe kule Ujiji kule Kazaro.
We yupo da yule.
Yupo da ipi?
Tena Mbezi Beach.
Tena kule ambako yupo bado amelala au ametoka ameenda kwenye mizunguko, lazima akose umeme, so anasubiri mpaka waje ndo achomekee pale.
Acha zako wewe.
Mimi nakuchana Ethiopia, kuna watu washamuona kule Kazaro Ujiji.
Acha zako wewe.
Yeah.
Acha we, acha we.
Yeah, ukweli yeah.
Ko twende kwenye pointi. Akina Sakina ndo akina nani hao?
Akina Sakina kuna mastaa ambao mimi nikija kuangalia hapa kuna madada wanne ambao wanafanya poa.
Yeah.
Kuna Rechopia Mwehu, kuna wapo wengi, tunaendelea. Kuna Huba
Yeah. Yeah.
kuna Edwin, then kuna Tina Brenda. So mashabiki watachagua wao kwamba Sakina ni nani.
Anayebadili mabwana.
Yeye kila kukicha, afu wapendi kuolewa. Utachagua mwenyewe kwamba kama katika hao kuna ambao ameolewa au kuna ambao hajaolewa, kuna ambao anabadili mabwana na kuna ambao labda sikafanyeje, mtu watachagua wao.
Da.
Ila mimi nicho katika hao wanne Sakina yuko hapo.
Sakina yupo. Ni mmoja tu.
Yeah.
We Rizkani hilo jiwe umemtupia mtu fulani, mimi naelewa hiyo.
Mtu lazima atupiwe, lakini sasa ndo nimemtupia katika watu wanne. Ina maana kwamba ni hali ambayo ni yani, ina maana kwamba sio kwamba tumemtarget sana huyo, tumemtarget mtu ambaye ana hali kama Sakina, ana hali kama huyo mdada. That's why tunataka tumzungumzie mtu fulani ambao ana tabia kama hizo, afu hataki kubadilika, hataki kushaurika, hataki kurudi kwake, hataki kuolewa. That's tumemzungumzia pale Sakina ni mtu wa aina gani? Yeah.
Sakina.
Sakina wa Emma Bubala. Yeah.
Huenda huyu jamaa uliwahi kuwa naye kimahusiano afu akakukataa, au sio?
Inawezekana au isiwezekane, lakini Sakina tumemzungumzia kwenye wimbo katika mastaa wanne yupo.
Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kamba AFG. Rizkani alifanya kukataliwa na demu akaamua kutoka na idea ya Sakina, au sio?
So kweli.
Ya, ndio hivyo.
Haya.
Ndio hivyo, sema kweli.
Haya, unazingua.
Sema kweli.
Hapo Sakina mimi katika mastaa Sakina sijawahi kutoka naye sasa katika wote.
We ushawahi kutoka naye.
Ni sijawahi kutoka na Sakina.
Okay?
Sakina. Sakina, Sakina, Emma wala Sakina we.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback I4G, tunazidi kupiga mwingi na Mr.
Yeah.
Rizkani, Mr. Nobody, Trending Boy, au sio bana?
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Okay? Twende kwenye pointi yetu ya leo. Kuna issue fulani hivi, kuna jamaa fulani anafahamika kwa jina la Araton. Anajiita Araton on this one. Peleshika. Wewe unasema Sakina, anasema Peleshika, au sio?
Peleshika aje sija.
Ukisema hapa Sakina anasema Peleshika.
Peleshika vipi Sakina
Haujaona ngoma mpya ya After Brand?
after mimi sijaona bado.
Haujaona? Ukisema Sakina anasema Peleshika.
Badi sielewi hiyo Peleshika na Sakina vinaingiliana. Kwanza Peleshika ni nini? Jamaa yupi?
Araton.
Aratoni ndo nani?
Wewe mjue Araton.
Aratoni?
Yeah.
Aratoni, kuna mtu anaitwa Aratoni hapa?
We mfahamu Araton?
Du? Mimi simjui Aratoni.
We
To be honest, miss, anaimba wapi?
After Brand.
After All Brand ndo ya wapi?
We hujui hata hujui hata after.
Nitajie labda wasanii wake kama watatu, naweza kumfahamu mmoja.
Yupo Wizgenge, yupo Junda Boy, Just Kidayo na Araton.
Ah, ndo kule. Ah, yule mimi namuitaga Wizibangi. Ah, kama kule kwa Wizibangi mimi sifuatiliagi kazi zao wala sijui kinachoendelea, mimi sijui chochote.
Au sio? Okay? Majuzi kati hapa tulifuatilia status za Mr. Araton, akawa amemposti mke wako ambaye anakutumiaga manini, muone waoneshe mashabiki. Ambaye anakutumia tumia haya mazaga zaga hapa, waoneshe au mazaga.
Unyama ni mengi.
Akamposti na kuandika pia nakupenda sana mke wangu na soon tutakutana tu.
Nani aliandika hivyo?
Araton.
Oh, Aratoni nani bro? Mimi simjui.
Msanii huyo.
Da, mimi sijui chochote. Mke wangu ni mtu ambaye Anawasiliana na watu wengi sana hapa nyumbani. Mke wangu ana ndugu zake wengi sana na marafiki wengi ambao wako hapa.
Ah.
So hata wewe pia anaweza kukupigia simu, unaweza kumpigia simu mkaongea video call. Sasa ile kwamba unatafuta kitu labda unaanza kurekodi afu na posti.
Okay.
I don't know, mimi sijui chochote. In short sijui chochote kwa sababu hata Aratoni mwenyewe simjui.
Umjue Aratoni.
Sijui chochote brother.
Da. REEZY KHAN alikuwa akifuata, alikuwa akitongoza wake za watu kwa kila ameingiliwa, au sio?
Mimi ngoja nikwambie, huyo Follow mwehu mchafu na yeye ashawahi kutongoza mke wangu.
Ah.
Na ushahidi ninao mwingi, ila mimi ni mwanaume ambao nina kifua kikubwa sana brother. Yaani mpaka unaona mimi umefanya kitu kwa mke wangu, alafu mimi naenda public. Yo, umefanya hivi mke wangu, au nakwambia nakupigia simu brother. Ah, unyama.
Kwa lakini ukiangalia hapo mapenzi yapo.
Mapenzi gani brother?
Yapo.
Sasa hiyo si picha tu.
Ah.
Hayo picha hata unaweza kupiga.
Ulipenda aongee.
Kuongea nini?
Usikie mazungumzo na kupenda.
Mazungumzo gani?
Ah.
Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie sasa nikuchane.
Yeah.
Yaani katika hayo maongezi ina maana kwamba kama kuna simu ilipigwa, mke wangu apokeagi video call kabla hajaniuliza nani na anataka kuzungumza nini. Ina maana kwamba hiyo namba ilipigwa kule, mke wangu akaniambia kwamba kuna simu imepigwa video anataka kuongea na mimi, nikamwambia ni sawa mpigie, ila simjui kama ni Aratoni na Aratoni simjui kama ni nani.
Ah.
Yeah.
REEZY KHAN amepanic tayari. Mke wake ametongozwa, au sio bana? Alizoea kutongoza wake za watu, leo wake ametongozwa, au sio?
Ami mke wangu, sikiliza nikwambie, mke wangu mimi hata ukisema leo niweke namba yangu, mimi nitaweka namba public pale kwenye hii video, nitaweka na nitakupa namba yangu iweke pale ya mke wangu ambaye anatumia.
Inakuuma.
For free kwenda kumtongoza, wewe nenda. Yaani ukijisikia kama una nyota yako unapita naye. Lakini mimi najua mke wangu namwamini, ni mke wangu. Hawezi kuwa wa kwako wala wa nani. Mke wangu ni mke wangu. Alafu yule mwanamke ashapitia mengi sana bro. Ashatongozwa sana.
Sawa.
Alafu anaenda kumtongoza watu wananiponda. Mimi REEZY KHAN atakufa nini? REEZY KHAN wa nini? Nini nini? Anaambia huyo huyo ambaye hanipi chochote ndo nampenda huyo huyo.
REEZY KHAN
Bro, nikikwambia wasanii wengi, wasanii asilimia nyingi ambao yeye kumtongoza hapa nikikutajia ni we, yani karibia wote.
mpaka follow.
Ambaye hajawahi kumtongoza ni Avri tu.
Follow ashamtongoza.
Sana.
Ah.
Na ushahidi ninao mwingi sana. Sema siwezi kuweka mambo public, sitaki makuu.
Avri ndo namuona msanii amejiheshimu tu.
So amejiheshimu muni tu muni fulani. Sema ndo hajawahi kumtokea mke wangu bado. Yeah.
Da.
Sijai kuona hizo tetesi lakini karibia wote, yani wote.
Kwanza ulijisikiaje kwanza kuona hii screenshot hapa ya Mr. Araton?
Mi huwa najisikia furaha sana na huwa najisikia kwamba mi nampenda mwanamke mzuri na mwanamke ambaye anavutia. Unajua kama mwanamke anavutia watu wengine ni mwanamke mzuri. Huwezi kuwa na mwanamke ambaye ni wa kwako tu, lazima hata ukitembea naye anatamaniwa, anampiga hata miluzi miluzi kidogo, unakuwa kumbe hapa nakojolea pazuri, unaona? Kidogo nyama unakuwa ni mwingi.
Au sio?
Yeah, so mi napenda sana wanapokuwa namfuatilia. Najua anatafuta pesa tu kwa mke wangu.
Anatafuta pesa.
Hawana chochote wanachokitafuta zaidi ya pesa.
Anatafuta pesa.
Sasa pale ndo wanajikuta kwamba washabuma, mke wangu mimi ananipenda mimi peke yangu.
Anakwenda peke yake.
Unyama ni na tena asilimia nyingi sana.
Unajipa tumaini. Unajifariji.
So najifariji asilimia nyingi sana.
Ah, we mke wako ashapita na waone akina Araton. Wakina wao wakina Follow ashapita pale.
Huyo Aratoni mimi simjui brother. Sema mwenyewe mnakuaga mnaforce kumkuza mtu. Mimi Aratoni simjui.
Umjui kabisa.
Sema huyo Follow kipindi anamtongoza alinitumia screenshot akaniambia alivyokuwa na chat. Sema yeye alikuwa anatuma message, yeye Follow anatuma message anafuta. Anatuma message anafuta. Sema sasa hizi simu zetu zina tabia moja. Unaweza ukatuma message ukafuta, afu ile kufuta ile delete ile ikabaki kwako. Yaani ukawa umefuta kwenye simu yako tu. Alafu upande wa pili ikawa haipo. Even Messenger unaweza ukatuma message mtu akapiga screenshot muda huo huo, wewe ukafuta kule ashahifadhi tayari. Kwa hiyo unaandika anatuma anapiga screenshot anahifadhi. Sasa so mimi nikikwambia ushahidi nao.
Unao. Weka public. Ili tuamini. Ili tuamini.
Amna.
Kuaminisha mashabiki.
Sitaki nikuze mambo mengi.
Ah.
Mimi nikikwambia ushahidi nao bro nao. Sijai kuwa na kitu fake bro.
Ko akina Follow akina Aratoni wamemtongoza mke wako.
Yeah. Hadi kijeba.
Da.
Bila kuchana bro.
REEZY KHAN ashapitia magumu jamani.
Yaani nakuwa nikikwambia hadi kijeba, hadi kijeba.
Ah.
Aishapita pale.
Au sio?
Lakini akadunda. Sasa mke wangu anampenda mtu mfupi wapi?
Da. Mnyama man.
Watu kama nyie mashort short mke wangu waga wa mind wala ni.
Ah, au sio?
Mke wangu hajawahi kumind mtu mfupi bro. Anapenda toro kama mimi, handsome boy Mnyamwezi.
Nakubali hiyo. Eh?
Ukivaa unapendeza. Unajua kuna watu wakipiga pamba bro hajui anavaaje.
Au sio?
Hajui kupendeza. Sasa Mnyamwezi kama mimi bro, sielewi. Wewe unanionaje Mnyamwezi fulani?
Ala. Da.
Hello.
Nakubali hiyo.
Unyama bro, unyama ni mwingi. So watu kama mimi na ni mtu pekee tu kwenye dunia ndo mke wangu alinielewa akanipenda.
Au akina Sifa Hussein ndo akina Sakina.
Mke wangu hawezi kuwa Sakina. Yule ni angel, malaika.
Au ndo akina Sakina. Angel. Sakina wewe.
Tena malaika mtuliza moyo wa Rizkeni.
Au sio?
Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka I4G. Tunazidi kuupiga wingi na Mr. Nobody aka REEZY KHAN, au sio bana? Maonyama ni mwingi. Okay bro, tumekuzoea REEZY KHAN ni mtu wa matukio, jamaa fulani, mashabiki wakihitaji kitu anawatimizia. Vipi? Tutarajia lini hicho kiatu kuungua kipigwe moto nacho?
Mimi nawasikilizia, akitaka hata leo mimi nakipiga moto.
Ah, we REEZY KHAN we.
Bro, mimi sije kuwa na hadi fake. Kitu ambacho mimi siwezi nikakifanya ambacho mashabiki wakitaka kwa muda huo ni kutoa roho yangu tu.
Tu. Wakitaka chana Sifa Hussein wewe uko huko Riza.
Wewe, huo ndo yani nikisema roho yangu ndo iko hapo. Yaani kwenye mazungumzo yote ya roho yangu iko familia yangu, iko Sifa Huseni, iko watoto wangu, viko hapo kwenye roho. Yaani hapo ndo kwenye roho yangu siwezi kutoa. Lakini vingine wakiniambia hata nitoe hichi kidole kinatoka tu.
Au sio?
It's okay, yeah.
Da.
Labda wanapenda kuniona na vidole 9 je? Wewe unajuaje?
Kwa tutarajia lini?
Siku yoyote mimi nasoma comment, wakiniambia siku yoyote mimi nitaita media tu. Mimi sipendagi kufanya vitu gizani gizani.
Au sio?
Napenda kufanya vitu mchana kweupe, jua linawaka nganganga. Yaani wafike pale mimi natia moto.
Unaweka moto.
Unyama ni mwingi bwana.
REEZY KHAN.
Unyama brother. Mimi sina shida, mke wangu ana pesa bro, mimi nina hela.
Da. Kwa mke wako ndo anakuweka hiyo jeuri yote.
Bro, mke wangu ndio wewe unasema.
Nakubali.
Unasemaje?
Da.
Yeah, unyama ni mwingi. Yeah.
Ah, jamaa anamtegemea mke wake.
Sana bro, asilimia nyingi sana.
Au sio?
Yule ni wa kwangu na wewe tafuta wa kwako.
Nakubali. Mr. Nobody.
Yani wewe kama unaona kwamba unanionea gere, tafuta nawe wa kwako hapo.
Asogere akina jamaa pale washaingia, washingiza mguu pale.
Yaani nakwambia hivi, yani watu kama nyinyi wenye wivu na maendeleo ya Rizkeni, mtahangaika sana huu mwaka.
Nakubali hiyo.
Mtapata taabu mno.
Au sio?
Yani yule ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu tu.
Allah.
Sifa Huseni.
Allah.
Ala.
Tulia. Labda kuna lolote la kuambia mashabiki.
Mashabiki zangu, cha kwanza cha kuambia kwamba wimbo wetu wa Sakina bado ni mpya, bado ni mbichi. Una only one week, yani wiki moja tu. So tunahitaji sana nguvu yenu izidi kuisupport. Sisi tunataka ifike K10 tuachie ngoma nyingine, lakini sisi hatukai kinyonge. Sio kwamba hata isipofika K10 ndo hatuachii. Sisi tunaenda tu, maana mlitaka kazi, tunafanya kazi. Kikubwa tu kwamba mzidi kusogelea. Kama bado hujatembelea YouTube channel yetu ya Grand Music Bisoshi, fanya kufika pale, andika Grand Music featuring Jackson wa Kizazi Kipya, alafu malizia Sakina. Utaenda kujua kwamba kwa nini Sakina. Watu wengi wanajiuliza sana, kwa nini Sakina? Kwa nini msite jina lingine? Majibu ya maswali yako yote utayapata pale. So tunawapenda sana, Grand Music ni ya kwetu. Wasi tunaamini kwamba Grand Music bila nyinyi sisi si chochote. That's why tunasemaga Grand Music sisi ni wewe. Yes.
Okay.
Yes.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Tuliupiga mwingi na mnyamwezi fulani mme wa Sifa Hussein amekwambia jeuri yake ni mke wake, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.